Lois, some of the Mombasa residents lauded initiatives such as the CDF that President Kibaki initiated back in 2003. What do those in Eldoret have to celebrate about his legacy?
Good morning, Olive, and my apologies for that earlier technical hitch. I was noting that in Nairobi County, as residents there engage in the activity of the day two viewing of the body of the former President Mwai Kibaki, who has since passed on. Here in Eldoret, residents will be following through that through NTV on our live wall-to-wall coverage. Here in the North Rift, and in particular in Eldoret town, I want us to speak to some of the residents to understand what their experience of the departed former President Mwai Kibaki is and how they will be remembering him. Tuanze na wewe kwa majina yako tafadhali, alafu tuambie utamkumbuka vipi former President Mwai Kibaki ambaye kwa sasa ametuacha kama taifa.
Kwa majina naitwa Isaac na mimi ni mkaaji wa Eldoret. Hakika kwa upande yangu ninamkumbuka Kibaki kama kiongozi ambaye alijitolea akaiinua taifa letu na pia akapatia Kenya sifa. Na ni kiongozi ambaye alijitolea kufanya kazi akihakikisha kwamba Wakenya wote wanaishi kwa maisha ambayo wanastahili. Hakika Kibaki atakumbukwa na watu wengi. Kibaki ameleta manufaa mengi sana na kuinua hadhi ya nchi. Mimi kwa upande yangu ningependa ya kwamba tuendelee kupata viongozi kama Kibaki, waendelee kuongoza nchi. Nchi Kenya ni nchi ambayo imebarikiwa, ni nchi ambayo Mungu ameipenda, na viongozi wajitolee kweli kuongoza Kenya, wajifunze kutoka kwa Kibaki.
Umesema viongozi wajifunze kutoka kwa Kibaki, ni maneno ambayo Wakenya wengi tu wamekuwa wakizungumzia. Ni maswala yapi ambayo unaweza kusema kwa mfano hapa Kibaki alikuwa anafanya hivi na viongozi wa sasa pengine mnaweza kuiga mfano huo?
Kibaki alikuwa anajali wa Kenya. Wakati uongozi ya Kibaki hatukukuwa na mashida mingi, uchumi ilikuwa sawa. Hasa sisi watu wa boda ameleta pikipiki, informal sector inafanya kazi. Mambo mengi sana alileta. Uchumi yetu ikapaa, ikaenda juu, lakini sasa hivi unapoangalia ni kama uchumi yetu inadidimia. Wakenya wanahangaika, hawana chakula, hawajui watakula nini. Unajua, unapokuwa kiongozi lazima ujali wa Kenya. Ongoza Wakenya ukijua ya kwamba wanapata matibabu nzuri, wana chakula, wanasoma, vijana wanapata kazi. Wewe ndio kiongozi, sio tu kiongozi jina. Angalia ni namna gani unasaidia Wakenya, unasaidia wananchi. Hivyo ndio viongozi tunataka.
Asante, pengine tupate maoni ya mwingine. Songa tu karibu na mimi. Majina yako, utamkumbuka mzee Kibaki vipi?
Kwa majina naitwa Charles Wanyonyi, ni mkaaji wa Eldoret Town. Kiongozi ambaye ametuacha Rais Mwai Kibaki aliletea wananchi wa Kenya sifa tele, kwa sababu yeye alikuwa anatafuta hii uongozi ili akuwe msasi bora wa nchi ya Kenya. Na yeye ametusaidia vijana, haswa vijana kwa mapikipiki, uchanja iliisha Kenya. Na yeye hakuwa anataka upumbavu Kenya, yeye alikuwa anatakia amani kila Mkenya. Wakati ambaye alikuwa anapita mahali popote, alikuwa anaambia watu kama wamesanyana wanataka pesa kwake, anawaambia wacha upumbavu, enda mfanye kazi mpate pesa. Kwa sababu tunamshabikia yeye ni kiongozi ambaye ni bora. Kiongozi yeyote anayekuja kuanzia mwezi wa 9 kwenda mbele aige mfano wa Mheshimiwa Mwai Kibaki. Asante.
Asante, na pengine nipate maoni ya mwingine. Ningependa kuuliza, ukiangalia viongozi ambao tuko nao sasa hivi na uongozi ambao Mwai Kibaki aliweza kudhihirisha nchini, je, kuna kibarua bado kwa Wakenya na viongozi kujisatiti kuiga mfano alioweka Rais Mwai Kibaki? Utaangalia pale, nitakushikia tu.
Yeah, of course, my name is Humphrey Murunga, resident of Eldoret. First and foremost, I'll send my condolences and attribute the former President Mwai Kibaki and the family and the entire family. I say we are crying together, we are mourning together as Kenyans. Ile kitu ambayo nitasema, uongozi ambao tuko nao saizi ni tofauti sana kulingana na yule ambao Kibaki alikuwa nao.
Kibaki was very intelligent and brilliant. He never depends on any idea from anybody. Alikuwa anafanya mambo yake kama yeye. That's why hata akafikiria kuinua uchumi wa Kenya kupitia kuinua vijana kuleta pikipiki, na ndipo sasa unaona vijana wengi Kenya ambao walikuwa wahalifu sasa hivi hawafanyi hiyo kazi, akili zao sio kwa bodaboda njiani, manake walipewa kazi. So tungependa wale ambao tena wanajipanga kuwa viongozi wakopi ule mfano, wasikuwe viongozi wa kuja na tamaa ya kukuja kuharibu uchumi. Manake Kibaki hata ukiangalia vizuri kutoka nyuma, uchumi ilikuwa mbaya sana. Alipata uchumi ikiwa mbaya sana wakati alikuja kwa uongozi, lakini alikuja kujaribu sana kuileta mpaka akawa ameifikisha mahali ambapo ilikuwa at least ilikuwa inasaidia Wakenya. Wakenya hawakuwa wanasumbuka sana, maisha ya Wakenya ilikuwa sawa zaidi. Hii sasa hivi mimi nawaomba tu wale ambao wanakuja wasikuja na tamaa ya roho zao ili kukula mali za Wakenya, wakuja na tamaa ya kusaidia na kuinua uchumi wa Kenya ili urudi mahali ambapo Moi aliwacha.
Okay. Asante.
Asante.
Olive, I picked this particular target group, the boda boda operators. Granted that in his economic growth, former president and now the late Mwai Kibaki really impacted the informal sector. And this is one of the target groups which really benefited from the leadership of the departed former president Mwai Kibaki. Another target group from here in the North Rift that benefited when Mwai Kibaki was president is the group of farmers. And these are people that I will be talking to later, Olive, and I will bring them to you to just have a feel of how President, the former now departed President Mwai Kibaki impacted matters farming here. Earlier, when I was at the office, I spoke to my colleague Dennis Biwott. He's a resident and he's also a business executive at NMG, Olive. And he was telling me during Kibaki's leadership, that is between the years of 2003 and 2013, farmers from the North Rift would receive the highest pricing of their maize commodity here at 3,000 Kenyan shillings per 90 kilogram bag. And during Moi's era, it was around 1,500 Kenyan shillings. So farmers here are really celebrating the economic leadership that the former now departed President Mwai Kibaki impacted. I would also love to note to you, Olive, that also the cost of farm inputs during the era of Mwai Kibaki was quite affordable to the residents here, and it's something that they will live to remember and celebrate him for. A 50 kilogram bag of fertilizer would retail at 1,200 Kenyan shillings, and we have seen that over the years increase to amounts of over 6,000 Kenyan shillings. Many here speaking to celebrate the life and times of the former departed commander-in-chief. For now, back to you in Nairobi, Olive.